Ukiachana na Yanga hapo siku ya jana tukashuka tena dimbani pale pale uwanja wa Benjamin Mkapa, wanaita no fans, eh?
Yeah.
Bila mashabiki
Bani.
tuseme kwamba no fans kwa sababu tukisema kwenye bani ndio kufuata mambo mengine kabisa sheria. Sasa Simba wakashuka dimbani na tuseme kwamba ni chupu chupu ama vipi? Kushinda goli kushinda kwa ushindi wa goli la ugenini imekuwa kama mwendelezo kwa upande wa Simba. Hii mechi ya jana kulikuwa kuna bado kama asilimia nahisi kama ni 3 au 4 kupoteza ule mchezo, na kitu ambacho kimekuwa na maneno makubwa ni kikosi ambacho kimeingia siku ya jana. Hemed Morocco anaingia na kikosi ambacho kinabeba mabadiliko kutoka kikosi ambacho kimepita ambacho kilikuwa chini ya Suleimani Matola. Morocco anaingia kikosi cha ambacho watu wengi sana wanakuwa na jaji why kuna baadhi ya wachezaji hawapo kwenye kikosi. Unahisi Morocco alifeli wapi ama alifaulu wapi kwenye kuelekea mchezo huu? Kwa sababu ukiangalia kikosi chake kilikuwa kina majina ambayo watu wengi sana walikuwa wanakaa na kufikiria chini.
Kwanza sitaki kuamini kwamba Simba wamecheza vibaya. Kitu ambacho naamini mimi ni kwamba wamekutana na upinzani, hali ambayo ikapelekea wao kustruggle zaidi katika eneo la kiwanja katika kuhakikisha wanatengeneza nafasi na wanazitumia.
Kwa maana
So kwa upande wangu naweza sema wapinzani wa Simba walikuwa bora zaidi kiwanjani, hali ambayo ikapelekea Simba nao kustruggle katika kuzitafuta nafasi za kuscore kwa magoli. So
hiyo wamekutana na wapinzani ambao wanacheza boli.
Of course, na si tu boli, ni mpira wa kitabuni. Tazama namna ambavyo Gaborone United wanafanya mission zao, wanaanza kupiga ile total football wakitokea katika mlinda mlango wao, naye pia alikuwa vizuri zaidi kwenye footwork, anaanzisha kwa safu yake ya ulinzi, wanafanya build up mpaka katika eneo la kiungo. Wakifika katika eneo la kiungo walikuwa wanabadilika, wakipiga ile mipira mirefu, expected threat, hali ambayo ilikuwa inapelekea kuvunja baadhi ya safu za Simba na inaenda kuwakuta wachezaji machachari zaidi kwa upande wa Gaborone United wakiongozwa na mchezaji jezi namba 10. Hapa tunamzungumzia Tatayaone Kamanyane, yeye ambaye alikuwa akipeleka kashikashi nyingi katika kikosi cha Simba Sports Club. So kwa upande wangu naweza sema kwamba Gaborone jana walikuwa na siku nzuri sana kazini, kwa sababu kitu ambacho nahisi mwalimu wa Gaborone alifaulu zaidi ni kutengeneza saikolojia ya wachezaji wake na mindset ya wachezaji wake katika kuelekea huu mchezo. Na ukitazama kwa kina namna ambavyo Gaborone United waliingia katika mchezo ule, ni wachezaji ambao waliingia kwa kurelax zaidi, kwamba twendeni tukacheze mpira bila kujalishi kwamba tumepata matokeo gani katika mchezo uliopita, lakini sisi tukacheze mpira kulingana na namna ambavyo sisi tunaweza, hali ambayo ikapelekea kujiamini zaidi katika maeneo mengi kiwanjani na kufanya vizuri. Ukitazama hata namna ambavyo walikuwa wanafanya maamuzi yao kiwanjani, walikuwa wako accuracy zaidi. Tazama namna ambavyo anareceive pasi, namna ambavyo anaangalia kushoto, kulia na kumtazama mchezaji yupi ambaye yuko kwenye eneo sahihi na kupiga pasi. Tazama namna ambavyo anaachia pasi, anaachia kwa usahihi mkubwa. So naweza sema kwamba Gaborone United jana walikuwa bora zaidi katika maeneo mengi zaidi kiwanjani.
Sawa, pressure kwa maana ya pressure kwa upande wa Simba Sport Club ikijua kwamba tumetoka Botswana na goli 1-0 na tumekuja hapa tunakutana na kikosi cha tofauti. Ndani ya dakika 40 za kwanza wanapiga shuti on target na dakika 43. Tunaweza kusema kwamba ni confidence ya mpinzani ama pressure ya kwa upande wao iliwabeba mpaka kushinda kuperform vizuri katika mchezo wa jana.
Simba hakuwa na pressure katika mchezo wa jana. Kitu ambacho kiliwaathiri ni namna ambavyo walimkuta mpinzani wao kajiandaa katika mchezo wa jana na surprise ambazo walizipata kutoka kwa mpinzani ambaye wamekutana naye. Gaborone United iliyocheza,
Ikumbukwe mechi ya kwanza hawakucheza vile.
of course, Gaborone United iliyocheza katika mchezo wa kwanza ni Tofauti na Gaborone United ambayo ilicheza katika mchezo huu wa jana, na wamekuwa bora zaidi katika maeneo mengi zaidi kiwanjani. So kwa huenda kocha Hemedi Morocco aliistadi Gaborone United kulingana na mchezo ambao walicheza kule Botswana, lakini pale ambapo wamekuja katika mchezo wa hapa Dar es Salaam wamekuja tofauti, hali ambayo ikapelekea hata mbinu ambazo kocha Hemedi Morocco na approach ambayo aliingia nao katika mchezo isifanye kazi, kwa sababu namna ambavyo wamewastadi ni tofauti na namna ambavyo wamekuja.
Uliopita.
So hata hiyo mikakati yako uliyoipanga, maana kwamba inakuwa inaenda kinyume na namna ambavyo wao wanacheza. Hii ndiyo hali ambayo ikapelekea kuwapa ukakasi Simba, hususa katika kulitawala eneo la kati, lakini pia hata katika kutengeneza zile mission za kwenda kulishambulia lango la Gaborone United, kuhakikisha kwamba wanapata chansi nyingi na wanazitumia kuwa magoli.
Sawa. Kocha Hemed Morocco, kocha wa timu ya taifa Tanzania, tunajua kwamba ndio ameshika dhamana ya kuiendesha timu ya Tanzania kwa sasa. Sasa hivi ameshika timu kama caretaker kwa upande wa Simba. Unaona wakimwachia anaweza kaipeleka next level?
Of course hakuna kitu ambacho kinashindikana, lakini kuna kitu ambacho anatakiwa afahamu kocha Hemedi Morocco kwamba Simba wameshazoea kuona kwamba timu yao ikitinga katika hatua ya robo fainali ya michuano ambayo ya kimataifa huwa ambao wanashiriki, na kwa upande wake yeye wamempa hichi kijiti wakati huu ambao wanatafuta kocha ambaye atakuja kuchukua hiyo nafasi. So kwa upande wake kitu ambacho nahisi kitakwenda kumnufaisha zaidi ni kucheza ile wanasema objective football, maana kwamba acheze mpira wa malengo zaidi. Na ukitazama timu kubwa nyingi katika bara la Afrika hususan zinapokuja katika michuano ya kimataifa zimekuwa zikicheza objective football. Tazama Wydad Casablanca, tazama Al Ahly, ndio ambao kuna muda wanaongoza zaidi katika kucheza aina hiyo ya mpira. Kuna muda unaweza ukasema performance ya Al Ahly ni ya kawaida sana, lakini unapokuwa unakutana nao ndani ya kiwanja wamekuwa wakikusurprise zaidi. Wanakuacha wewe cheza, lakini wanapokuwa wanapata nafasi huwa wanazitumia zaidi. Na kwa nini nasema kwamba kocha Hemedi Morocco akacheze mfumo wa objective football? Kwa sababu kwa sasa hivi hawezi hata kidogo kuingiza falsafa zake katika timu, kwa sababu ni inahitaji process ya muda pia unahitajika hapo, maana kwamba miezi miwili mitatu mpaka minne. So unapokuwa unaingiza falsafa za timu hapo, tazama kuna mawili yatatokea. Kwanza kuna positive effect zitatokea, lakini pia kuna negative effect ambazo zitatokea katika timu. Wapo wachezaji ambao wataadapti falsafa zako, lakini pia wapo wachezaji ambao hawato adapti falsafa zako. So utalazimika uanze kuwatumia wachezaji wale ambao wataadapti falsafa zako mapema. What if wachezaji wengi ambao hajaadapti falsafa zako? Hii inaweza ikaleta ugumu katika kukijenga kikosi ambacho kitakwenda kutoa ushindani katika michezo mbalimbali ya kimataifa ambayo amekabidhiwa yeye aiongoze Simba Sports Club. So kitu ambacho nategemea kumuona zaidi kocha Hemedi Suleiman Morocco akikifanya kwanza ni kusoma aina ya wapinzani ambao anakwenda kukutana nao kulingana na mchezo husika.
Sawa.
Kisha akishawasoma basi aje na mpango wa mkakati wa kuhakikisha kwamba anakwenda kucheza nao na kupata matokeo.
Sawa.
So hivyo ndivyo ambavyo anatakiwa kufanya kocha Hemedi Morocco.
Sawa. Naona una mengi sana kuongea. Una dakika moja kumalizia hapo.
Kitu ambacho naweza kusema kwamba kocha Hemedi Morocco ni kocha mzuri, lakini pia ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya makubwa pale ambapo ataaminika katika kikosi. So kitu ambacho nategemea kukiona kwa kocha Hemedi Morocco ni kuboresha zaidi na kufanya mambo mazuri zaidi katika kikosi cha Simba, ili ile CV yake ambayo ameionyesha katika kikosi cha Taifa Stars isiende kuchafuka akiwa na kikosi cha Simba Sports Club.
Sawa. Nyuma ya kamera ni Godili ambaye anazidi kutungalisha hapa ndani ya studio za 69 Media, na hii kwa 69 Sport ambayo tunakuletea nondo za michezo, na mimi nilikuwa Twalibu 26 na hapa nipo na ndugu yangu kabisa Bwana Suleiman Issa.
Yeah.
Wanakupata vipi katika mtandao wa kijamii?
Kwenye Instagram napatikana kama Sulekani 89, lakini kwa upande wa YouTube pamoja na TikTok napatikana kama Sulekani TV. Karibu pale, kuna madini mbalimbali ya kimichezo, lakini pia karibu tushare mawazo mbalimbali hususan katika masuala mzima ya football.
Sawa. Na ile akaunti mama ya 69 Media ama 69 Sport exclusive update, na mimi utanipata kupitia mtandao wangu wa kijamii kama ule wa 69 Media imekaa kichwani.
Yeah.
Sawa, kwa sababu tu jina langu lina namba mwisho na maana nachanganya, utanipata kupitia mtandao wangu wa kijamii kama ule wa Twalibu 26 kule TikTok, YouTube na Instagram pia. Bye bye.